Hey guys, thank you so much for clicking to this video. Thank you for the love, thank you for the support, thank you for everything. My returning subscriber, I love you, appreciate you. My new subscriber, feel free, feel appreciated. Love you guys, love you all guys. So guys, vita kati ya Nyako, Dem wa Facebook bado inazidi kuendelea. Yaani mimi nashindwa sijui watu, yani watu wataki kuachana na Dem wa Facebook. Watu wameamua tu ni vita tu kila siku, ni matusi kila siku, ni nini kila siku. Yaani watu wataki kuendelea hadi sasa imebidi mpaka Team Baby sasa wakuje sana force kabisa, yani mpaka some of them account channel zao zinakuwa ni account zao zinakuwa deleted, but bado wanaendelea bado tu kupasha Nyako wenye I'm so happy at least wanamkatasha, si ndio guys? Hata nyinyi mko happy at least wanamkatasha ufala juu anaongea ufala, anaongea mambo mingi yenye haina maana. So stick around and sikia hii video guys, alafu niambie huyu demu kama ameongea vibaya mahali. Sijui kila kitu hapa nyamuongea mimi naona ni ukweli tu, ni pure truth. So stick around, watch this video till the end, alafu utaniambia, utanipea results yako hapo. Alafu watu wa matusi komeni. Huyo mkuja kuniandikia hapo kwa sijui nini hizo.
Nimekuja tena eh? Hata mripoti video mmefuta, nimekuja tena kurekodi. Sikizeni niwaambie, niko hapa kwa Nyako. Nyako mama, Nyako ambao unaambiwa we ni president wa nini? Wa TikTok ama wa nani? Hiyo hatutaki kujua you are president of TikTok ama president wa wapi, president sijui wa Kijaluo, sijui president wa wapi. Koma Dem wa Facebook. Nasikia watu wanakuogopa sana eh? Mm? Nasikia unaogopa watu wa nini? Baby ameingilia wapi hii mambo ya scandal ya Oga Obinna na Amber Ray? Mm? Baby ameingilia wapi? Tuanzie hapo. Na nikuulize Nyako, Dem wa Facebook alianza kufanya kazi na Oga Obinna lini? Sababu tunaona hizo marisiti, tunaona hiyo maneno ilianza 2022. Dem wa Facebook alikuwa na Oga Obinna. In fact, mimi nilijua Oga Obinna kupitia Dem wa Facebook. Nilikutana na video ya Dem wa Facebook. Mimi nilikuwa ni shabiki wa waimbaji wa Tanzania. Nikakutana na ile clip yake ikisema mimi ni virgin. Ukinigusa huku heri mtu aniguse kisogo la kisu huku chini. Ndio nikaanza kumfuatilia Dem wa Facebook na nikakuja kumpata kwa Oga Obinna na nikaanza kuwatch vitu vya Oga Obinna. Leo huyu unasema eti Baby alikuwa hapo kwa Oga Obinna akiambiwa pendua hivi anapendua ndo apate pesa. Akiambiwa weka hivi anaweka hivyo pesa. Ulikuwa wewe mama mzima wewe ulikuwa. Alafu watu wako hapo wanakuchekea, hey, Nyako, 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 are you God? Wewe ni Mungu? Hey, Mungu wa Dem wa Facebook kushuka ucharazi ya watu. Mtakomeshwa na Mungu wa Baby. Hani ile kazi yote Baby anafanya hamuoni? Mnaona tu ni kuma ndio huwa inafanya mtu awe tajiri. Shame on you people. Na mkiangalia miaka yenu na ule mtoto hamlingani kabisa. Mtoto watu amejituza, amepitia struggle zote hizo, hana mimba. Ni wakina mama baby mama ni wangapi hapo nje? Wengine wanajifanya na matako na sura nzuri, lakini wameachwa na mabwana zao na wako na watoto wao. Lakini kila saa baby akipiga hatua ni matako ameuza. Akipiga tu. Sasa wewe Nyakosi unajifanya unajua vizuri maneno ya Dem wa Facebook. Toa risiti ng'ombe hii. Toa risiti. Toa risiti. Utuonyeshe mahali baby alikuwa ambiwa pendua, anapendua. Panua, anapanua. So umesema hivyo? Toa risiti. Wewe mwanamke. Yaani unaingia live badala uaddress Oga Obinna na Amber Ray. Nikuulize point yetu ni nini? Baby ameingilia wapi kwa hiyo vita? Ama umeichukua tu maneno unaropoka ropoka unaropoka ropoka. Ama wewe nawe pia ulikuwa mtaka Oga Obinna akakukataa? Sababu huwa tuonage nyinyi wanawake mliambia baby alidate na Oga Obinna. Ni sisi mafansi tu ambao tuna akili tulikuwa tunaona watu wana vibe tukaona ah.
Na mapenzi ni hapo. Kuna siku neno Dem wa Facebook alisema tuna date, tunangoja harusi. Nyako, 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 nimekuita mara ngapi? Nyako nakuita mara ngapi? Toa mdomo wa, toa Dem wa Facebook kwa huo mdomo wako, stinky mouth. Kuna siku hapo uliaddress baby. Baby alisema hukuanzisha ile sijui chama gani ya Eric Omondi, ukamkujia juu. Umesahau ile kiboko ulipigwa eh? Ukaanza kuteseka TikTok. Ukakosa mahali kwa kukaa. Umesahau leo umemrukia tena mama. Umemrukia eh? Nyako umemrukia baby tena. Nikuulize Nyako, kwani umekosa ama huna nguvu ya kuaddress hao watu? Kama wewe ni shabiki ama wewe unajifanya shujaa, address Oga Obinna na Amber Ray. Toa Dem wa Facebook kwa hiyo. Shame on you. Kwa sababu hata ile maristi imetolewa, baby hayuko hapo. Ni 2022. Oga Obinna alikutana na baby, put this one in your mind. Alikutana na Oga Obinna 2024 na walifanya miezi 7 tu. We have receipt. Usione ile nyumba ya kina baby imeisha ni kwa sababu ya miezi 7 tu. Yule msichana hata kabla hajaingia kufanya kazi samaki samaki, alikuwa ameanza nyumba yake. Na mmeshik, hata kabla hatujavuka huu mwaka alitoa historia yake vile alipitia. Lakini mko hapa, hey, Dem wa Facebook, Dem wa Facebook. Jana Nairobi Gospel waliposti Insta story ya Amber Ray vile anatoa zile marisiti. Kuna mang'ombe na manongwe wanaume wanasema hata Dem wa Facebook, mimi si Dem wa Facebook, sijui nini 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 nini. Haya, Dem wa Facebook hapa aliingilia na wapi? Yaani mahali kuna vita vya Oga Obinna, Dem wa Facebook pa mmembandika. Mahali kuna nini nini pa mmembandika Dem wa Facebook. Mnafikiri ule mwana msichana hana roho ya kuumia? Ametukana mara ngapi na amenyamaza? Hey, Nyako, Nyako mama, wewe ni mtu wa kuheshimiwa. Lakini unaongea, hani hii TikTok mmekuwa na matusi. Dem wa Facebook si klasi yenu, alitoka TikTok. Anaposti kazi zake. Mshawahi muona tena amerudi TikTok because ako na hizi. Nyako, hata wewe kama ungeenda kwa Dr. King'ori ufanye ile interview ya Dem wa Facebook, hungewezana. Ndio ujue ule msana ako na akili. Mpaka Dr. King'ori alisema mmefanya vizuri, mkachagua mkaweka mtu sahihi famous, lakini wewe uko hapo unaona kuuza matako, kuuza sijui nini, ndo amekaa hapo. Koma Dem wa Facebook, wewe mwanamke, koma. Ukichukua chai yako hivi ama juice kukunywa ama kuaddress watu, address Oga Obinna namba. Watu ambao hawana akili ndo watakusupport. Watu ambao hawana akili na kufanya bidii ndo watakusupport, lakini watu ambao wako na akili, umekosea Nyako. Toa Dem wa Facebook kwa mdomo wako. Kila saa Dem wa Facebook, Dem wa Facebook, Dem wa Facebook, Dem wa Facebook. That means amewashinda akili, amewashinda kimawazo, amewashinda hata kimaendeleo. Ndio maana kila saa Dem wa Facebook, Dem wa Facebook, Dem wa Facebook, Dem wa Facebook. Chei! Oh! Wamama mmezidi. Haya, mna Dem wa Facebook. Wacha kufanya interview. Nyoka zako ni ngapi? 2. Wacha nikwambie mama leo. Sisi tuko Katari tunaona. Unaona ule Trudy na Harriet? Wale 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 wale. Wajua watu huwa wanaogopa kwa address ya watu. Tokana na wale watu. Tokana na wale watu. Baby, tokana na Harriet. Yule ndo anakuchimbia kaburi. I am taking here. Kama Harriet una nguvu nikujie hapa. So wewe unajifanya Mkamba, nikujie Katari. Juzi hapo unasema, hey, sisi watu wazuri wazuri, sura nzuri, tunakosa watu. Baby, tutafutie tajiri mmoja hapo. Tutafutie tajiri hapo, usipotutafutie tutachukua hiyo wako. Mwafikiri hatujui? Mwafikiri hatujui chenye mnafanya? Mnafunga watu wa Kenya macho hivi.
Sisi tunajua. Mkome ule msichana amewaachia simpuni huko, pelekeni huko. Hii Dem wa Facebook, mnaketi vikao wa mama, mnapigana na mtoto mdogo. Dem wa Facebook kila mahali, Dem wa Facebook kila mahali, Dem wa Facebook kila mahali, Dem wa Facebook. Kama watu wanawaogopa hapo, mimi nitawacharaza, na niliwaambia I don't care. Hii mkifunga nafungua nyingine. Mambo ni mawili. Mkitaka amani na sisi, toeni Dem wa Facebook kwa midomo yenu. Tuko peaceful. Team Baby huwa tutakage makelele. Bwana, mmeachiwa. Mkuleni vile mnataka. Lakini Dem wa Facebook mtoe. Nyako, toa Dem wa Facebook kwa mdomo wako. Nyako, najua utani address, na kini address na ku address tena. Toa huyo msichana kwa mdomo wako kabisa. Kwani vile ulifika huko ukafikiri ulipeana, kumbe na Dem wa Facebook amepeana.